Naomba serikali hapo kidogo irekebishwe, kwa sababu hakuna binadamu anayeweza kubomoa bomba hilo, hakuna. Hakuna mchungi yeyote yenye uweze kubomoa bomba hilo. Ile bomba ni kubwa, yanabeba maji nyingi, ila labda walivyofunga wafundi wamefunga vibaya, lakini hakuna mwananchi yeyote anayeweza kubomoa, hakuna.
Unakuta mzee wa miaka 80 anakamatwa tena, anakutwa ndani, anakamatwa, anakutwa analala, anaamshwa, anakamatwa. Wote tumetoroka, wametoroka nyumbani, unawakuta hawako nyumbani, hata mifugo wamehama kwa ajili ya serikali kuwahamisha kwa ajili ya eneo ambao maji imepita, ukipitisha unakamatwa.
Badala ya kuwa wanufaika wa mradi, tumekuwa watu ambao tunakimbia na kukimbia kwa ajili ya mateso ambayo watu wetu wanapata. Pale ambapo miundombinu inabainika kwamba imekuwa ni mibovu ama miundombinu imeharibika kama ambavyo mmejionea, kugeuzwa na kuwa kwamba ni wananchi ndio wanaofanya uharibifu. Wamechukuliwa viongozi wetu na wananchi wengine, hata wengine wamefuatwa kwenye nyumba zao na kuchukuliwa. Walitamani sana na kwa kutambua mchango mkubwa wa jinsi ambavyo mradi huu ungenufaisha jamii, lakini nao wangekuwa sehemu ya wanufaika na sio sehemu ya watu wa kukimbia kwa sababu ya neema iliyopita katikati ya maeneo yao.
Kila moja ina kasoro ya kiufundi kutoka kwa aliyejenga. Moja, na nimepiga picha, kwa hiyo nina ushahidi. Tumekuta vingine ambavyo havijafunikwa kabisa, vimeachwa wazi, na hiyo pia inaonyesha kwamba mkandarasi hajafanya kazi yake stahiki. Tatu, tumekuta vingine ambavyo kuna maeneo yanaachwa makusudi yapumue na maji hewa inapoingia inapandisha presha na maji yanatuama pale. Kwa hiyo ninaomba kutoa wito kwa serikali kwamba mkandarasi apitie upya kila sehemu ambayo maji yameungiwa kiungo cha kutolea presha, wajengee chemba za uhakika zilizothibitishwa za usalama ili kuzuia kishawishi cha watu wetu kuendelea kwenda kuvamia na kukamatwa na kuandikiwa kesi ya uhujumu uchumi.